Niliwaambia pia kuhusu habari ya mwaka huu mwaka 2023 kwamba si mwaka ambao ni mzuri. Haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna jambo ambalo Mungu anataka kuliondoa katika huu mwaka. Lakini pia kuna jambo ambalo pia Mungu anataka kuliweka katika huu mwaka. Ndio maana kwa wale ambao pia mpo kwenye nini hizi YouTube huko, sijui Facebook, Instagram, nafikiri mnaona mavurugu yako mengi huko. Mipasuko iko mingi huko. Kwenye makanisa ndio kabisa, yaani ndio usiseme. Mpaka wenzetu hawa Waislamu na wenyewe pia ndivyo ni inaendelea huko. Kwa sababu gani? Kuna kitu Mungu anataka kifanyike katika hii nchi na kwa kupitia mtu mmoja mmoja. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa naomba kwanza tusome kitabu kile cha Isaya kabla sijawaambia. Isaya 6 mstari ule wa kwanza. Isaya 6 mstari ule wa kwanza anasema katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, narudia, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za mavazi lake likalijaza hekalu. Haleluya. Huyu ni nabii Isaya anasema kwamba katika mwaka ule wa mfalme Uzia alivyokufa, Isaya alianza kumuona Bwana. Kwa nini nimwambia huu mstari? Maono ambayo nimeota usiku wa kuamkia jana, nimeona kuna vifo. Nimeona kuna vifo. Vifo viko vingi. Lakini pia usiku wa kuamkia leo nikaona majeneza. Haleluya. Nimeona vitu viwili, kuna vifo pamoja na majeneza katika hii nchi. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu anapokuonyesha kuhusu habari ya kifo, maana yake kuna kitu kinakuja. Hapa naongea Isaya kwamba Uzia alivyokufa, nabii Isaya akamwona Mungu. Maana yake wakati Uzia yuko, Isaya alikuwa hamuoni Mungu. Kwa lugha rahisi, Isaya mambo yake yalikuwa hayaendi. Alikuwa afanikiwi. Mfano, labda alikuwa afanikiwi labda katika uchumi, labda katika ndoa, labda katika maisha. Lakini Uzia alipokufa, Isaya akaanza kumuona Bwana. Kwa hiyo kila kifo huwa kinaachilia utukufu. Yesu alipokufa pale msalabani, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka. Alipofufuka tu Yesu, ukaja utukufu wa Mungu ukashuka. Leo hii mimi na wewe ni wa Kristo. Kwa sababu gani? Yesu alikufa. Kwa hiyo kila kifo matokeo yake kuna utukufu unakuja. Lakini hicho kifo nani amekileta? Kama ni Mungu ndio ameruhusu kifo kitokee, basi ujue patakuwa na utukufu wa Mungu. Kama ni shetani ndio ameruhusu vifo vitokee, maana yake ni nini? Utukufu wa shetani kwenye nchi utaonekana. Haleluya. Sasa vifo viko vya aina nyingi. Kuna kufa kimwili, yaani kabisa mtu akafa kimwili akazikwa. Mwingine hafi kimwili, anakufa roho, yaani hali yake ya rohoni inadedi, inakufa. Ucha Mungu wake unakufa, unauawa. Mwingine si katika roho, mwingine katika uchumi. Uchumi wake unauawa na shetani anaua. Lengo ni nini? Ni ili shetani apate nafasi ya kutawala familia yako. Maana yake nini? Kwamba ukiwa na Mungu ndani yako, Mungu amekuinua labda katika uchumi au katika afya, maana yake Mungu ataonekana sana kwenye familia. Kwa hiyo ili Mungu aondoke hapo, inabidi shetani auwe mambo ya Mungu uliokuwa nayo. Na anauaje? Pale ambako